Bana, baada ya kupokea klabu ya soka ya Simba, baada ya kuipokea hapa airport, sasa tunapiga story na mashabiki wa klabu hiyo ya Simba leo. Hapa airport tumekutana na mzee wa saluti ambaye yeye amekuja kujumuika na sisi hapa katika kuipokea klabu ya soka ya Simba. Hii ni Kishamba TV, mimi naitwa Morris na nyuma ya kamera niko na Almas Adamu. Mzee wa saluti, nakuaje kwanza?
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema. Yes. Tumekuja kuipokea Simba yetu, nimekuja kuipokea Simba yangu, maana kuna mechi fulani inafanyika, unatolewa roho inauma, na kuna nyingine unatolewa hata roho haiumi. Ndio maana nikasema walau game jana inaisha tu, timu yangu hata ifike usiku wa manane, saa 8 usiku nitaenda kuipokea. Lakini bahati nzuri ratiba zikawa zimeonyesha inakuja saa 7, nikaweka kazi zangu vizuri, nikawa nimekuja. Hii ni moja ya chachu ya kuisapoti timu yangu kwa kuipa moyo kwa namna moja ama nyingine. Hilo ni la kwanza. La pili, kuna mtu mmoja anaitwa Bob Marley aliwahi kutoaga msemo wake mmoja unasema, "It seems like every situation you are coming up something are happen to bring you back down." Wakati mwingine ambapo unapoonyesha kitu fulani unataka kutoboa, basi kuna vitu baadhi vinakuja kwa ajili ya kukudidimiza chini. Kwa hiyo hapo haitakiwi uzubae, usiangalie nani ulipojikwaa, usimlaumu nani, uangalie tu ulipojikwaa ni wapi, inuka, songa mbele. Hii inamaanisha kwamba tulikuwa tuna mchezo, tulikuwa tuna ligi, African Football League ni ligi kubwa. Na hii hatujatoka patupu. Kwa nini hatujatoka patupu? Kuna mambo kama matatu ambayo nimeyaona hapa. Jambo la kwanza, kuna kitu kinaitwa football business. Football business ni nini? Hapa tumefaidika, Simba tayari platform yake imeenda mileage. Na kuachana tu na Simba kwenda mileage, hapa Benjamin Mkapa kwenye ligi ilivyo, yani siku ile ile ya uzinduzi, kwenye big screen kuna kitu ulikiona kama ulikuwepo uwanjani. Ulimuona mzee wa saluti pale. Kwa hiyo pale ni dunia nzima imemuona, dunia nzima imemuona. Na jana kufikia kwenye mida ya saa ngapi hivi, Ahmed Ally alinitumia picha hii.
Tuione bwana, alitumiwa hii picha. Hii picha bwana ili display pale kunako uwanja wa Cairo wakati game inaendelea, si ndio maana yake?
Ndio maana yake, ina maana uone.
Wakati game inaendelea. Kwa hiyo hii ni moja kati ya effect ya AFL.
Yes, hiyo ni moja kati ya effect ya AFL. Ndio maana nimekuambia hatujatoka patupu. Na moja AFL imenitengenezea mimi jina kubwa mpaka sasa hivi. Kuna makampuni baadhi ya sita yameshakuja, tumekaa nayo mezani, lakini bahati mbaya au sijui niseme bahati nzuri, kuna makampuni mawili ambayo hatujafikiana nayo kwa sababu ya imani yangu na wao zimeenda tofauti. Ni makampuni ya kubashiri na mimi katika makampuni ya kubashiri mimi sipo huko. Mpaka kuna watu wengine wananiambia unakataa hela. Kuna mtangazaji mmoja anaitwa wa EFM anaitwa Sudi Mkumba anasema hapo ndio unapimwa imani. Sasa Mungu anakupima imani. Mpunga unakuja mpunga mrefu, alafu hapo hapo ndio unapimwa imani. Tukiachana na huko, tuendane na game ya jana. Game ya jana ilikuwa ni game nzuri. Watu wengi nilikuwa nawasikia baada ya mechi kuisha wanasema Al Ahly ndio hii, mbona ya kawaida? Usisemi Al Ahly ni timu ya kawaida. Sema Al Ahly sio timu ya kawaida. Sema amekutana na mpinzani mkubwa. Angalia mechi ya jana ilivyotokea mpaka dakika ya 70 no shoot on target. Kama ulikuwa unaangalia mechi nzima dakika 90 na nyongeza 6, Simba amefanya kapiga mashuti mawili golini, kapiga mashuti mawili golini Simba, na Al Ahly kapiga mashuti mawili golini, ambayo la kwanza Al Ahly wamefunga, la pili Al Salim wakawa wamecheza the same kwa wao hivyo hivyo. Kwa hiyo unaweza ukaona ni matangazo yalikuwa ni ligi ambayo ilikuwa ina mvuto, ni mechi ambayo ilikuwa ina mvuto. Kwa hiyo hii inajidhihirisha sasa one day sasa hivi sasa Simba tunatoka kule zamani.
Zile kufungwa tano nini, tunabadilika sasa hivi tunaenda juu. Kwa mfano mechi ya Wydad Casablanca msimu uliopita, bila shaka watu tayari walishajifunza hapa Wydad nimemfunga moja, kule kwao watu wakawa wanasema tunaenda kufungwa ngapi? Goli 5. Lakini baadaye nadhani uliona the same kwa Al Ahly. Al Ahly hapa tumemfunga moja, tumetoka 2-2, watu wakasema kule Cairo tunaenda kula ngapi? Hamsa. Lakini watu matarajio yamekuwa sivyo, yani unthinkable unfold before our eyes, kufumba na kufumbua, mtu haamini kilichotokea kweli, mtu anashangaa kweli ni Percy Tau nayemjua mimi. Percy Tau analipwa dola 100,000 kwa mwezi. Dola 100,000 ni milioni 232. Percy Tau huyo, na ndio mchezaji analipwa bei ghali hapa Afrika, kwa hapa ligi yetu, yani kwa nchi yetu Afrika nzima, kwa hapa ambao tunaochezea ligi za nani. Sasa dola milioni 200, lakini jana Percy Tau alimpita Mohamed Hussein mpira mmoja tu kati ya movement 9 zote alizofanya, alikuwa anaacha mpira. Kwa hiyo Simba walau sasa hivi kidogo kidogo tunasogea, lakini kuna kitu kinaitwa long term plan. Ile long term plan sasa hivi inaenda inajijenga, tusiwe tuna short term plan. Kwa nini? Bila shaka inatakiwa tusajili wachezaji wenye kariba ile ya mashindano haya. Bila shaka ulimuona Fabrice Luamba Ngoma ni mchezaji ambaye alikuwa hana wasiwasi hata kidogo, kapiga tachi zote ambazo zimemwendea, zimemfikia mtu. Kwa hiyo ukija kuangalia profile ya Ngoma ni profile kubwa ambayo unaona kabisa huyu ni mchezaji ambaye atatufikisha katika nchi za ahadi. Nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipozungumzia na hili. Onana yapasa ajitathmini, kwa sababu mpira ni mchezo ambao unachezwa wazi. Yes. Dakika anazopewa Onana, Moses Phiri ni mchezaji wangu pendwa sana, lakini Moses Phiri bado kocha hajampa nafasi zile za dakika ambazo anazopewa Onana. Kwa hiyo katika kikosi cha Robertinho ukipewa dakika walau 10 zitendee haki, lakini Onana bado anaonekana ni mchezaji anacheza na nini na jukwaa, bado ni mchezaji ambaye anacheza, sisi tunaenda mbele, yeye anaenda bado anarudisha. Yani in short, kama ulivyoona jana alikuwa na yeye na Mohamed Hussein wana kila muda na yani anamuelekeza vipi, mbona ufungui? Lakini hilo hapo ni mambo ya Robertinho, inabidi akae na wachezaji amfanyie kama alivyomfanyia Kibu. Unajua Kibu watu walikuwa kama wameshafanya nini? Kibu watu walikuwa kama wameshamkatia tamaa, lakini Robertinho alivyokuja akamwambia, bwana, mimi nimekupa zawadi, una perform vizuri. Ile ni kumjenga mchezaji nini? Kisaikolojia. Leo hii Kibu amekuwa ni mchezaji mmoja mzuri sana ambaye anategemewa, unaona. Kwa hiyo the same to Onana, bila shaka Robertinho atakuwa ni master wa kujua huyu Onana tunakaa naye vipi mpaka azungumzwe yule Onana ambaye sisi ambaye tunamhitaji, yule aliyotoka kule ligi ya Rwanda.
MZEE wa Saluti, tukiachana na hivyo vyote ambavyo vimetokea kwenye mchezo wa jana, Ahly huyu anaenda kukutana na mtani wako Yanga, lakini Simba mwenyewe anaenda kukutana na mtani wako Yanga tarehe 5. Kutokana na current performance ya timu hizi zote tatu, Yanga, Simba pamoja na Ahly, gemu ya tarehe 5 kati ya Yanga na Simba unaionaje hii?
Nina macho mawili katika swali hilo. Nina jicho la kichambuzi na nina jicho la kishabiki. Na wazungu wanasema dance according to the tune, cheza kulingana na ngoma inapopiga. Sasa ningeomba nikuulize wewe, tujibu kichambuzi, tujibu kishabiki?
Mimi nataka tujibu kichambuzi na tujibu ndani yake kishabiki.
Tunaingia sasa engo zote unazohitaji wewe. Siku zote game za dabi huwa hazitabiriki. Timu inaweza ikawa bora kiasi kikubwa sana, lakini ikaja ikapoteza. Na wakumbusha kipindi Simba fire kabisa ya moto, Bernard Morrison alitufunga goli ambalo mimi liliniuma sana hicho kipindi. Simba ilikuwa ni ya moto. Kwa hiyo ukija kuangalia asilimia kubwa timu ambazo inakuwa imechemka sana, bila shaka game za dabi, yani game za dabi huwaga hazina kwamba una quality nini, hapana, inategemea umeamkaje vizuri. Lakini kiufundi kuna kocha mmoja huyu anaitwa Robertinho. Robertinho alipokuwa APR, wazee wa nyuma mwiko walifungwa chini ya Robertinho huyu huyu.
Kwa hiyo Robertinho huyu huyu akatoka akaenda Vipers, wazee wa mwiko uliopo nyuma wakafungwa na Robertinho huyu huyu. Robertinho huyu katoka huko amekuja hapa nani Tanzania, wakutana na ile mkuki wa Kibu Dennis akafungwa. Robertinho huyu huyu tumeenda Tanga, wazee wa nyuma mwiko wakachezea. Kwa hiyo sasa game ya tarehe 5 naiona ni pale pale ambapo Robertinho alipoishia ndio ambao anapoendeleza. Kwa hiyo bila shaka, sina shaka kabisa, naona game ya tarehe 5 ni game ambayo naipa sana nafasi Simba Sports Club bila ubishi kabisa yani.
Kiwango alichokionyesha Ahly mbele ya Simba inaonyesha kabisa wazi kabisa mtani wako Yanga, Ahly anaenda kumpiga nje ndani kwenye michuano hii ya Champions League.
Inaonekana unaposema inavyoonekana
Mashabiki wa Yanga wanasema hivyo.
Nao mashabiki waga wamegawanyika katika pande mbili. Kuna mashabiki mandazi, yani mshabiki ni yule ambaye akiambiwa bwana hii ni nyeupe, hii ni nyekundu, hata kama ikiwa ina rangi nyingine. Al Ahly, ukisema Al Ahly ni most successful club in Africa. Al Ahly huyu ni nchi mbili tu, yani ni timu mbili tu dunia nzima, ni Al Ahly na Real Madrid ndio wana makombe mengi overall. Al Ahly uwekezaji wake ni mkubwa. Al Ahly wamemsajili Hussein Mohamed Hussein El Shehata paundi milioni 5 sawa sawa na bilioni 12. Bilioni 12 ni sawa sawa na bajeti za timu hizi kwa mwaka mzima. Kwa hiyo uwekezaji wao ni mkubwa. Kwa hiyo sasa Al Ahly usitaki tena kuniambia kwamba kwenye mpira lolote linaweza likatokea, lakini Al Ahly anaenda kama priority. Yaani vilabu vyote hapa Afrika wanapokuwa wanacheza na Al Ahly, Al Ahly cha kwanza anaenda kama priority, afu cha pili sasa ndio mpira, chochote kinaweza kikatokea katika mpira. Kwa hiyo tumeona kicheko chao, tumemaliza kuona, na katika kuona tukawaambia la takhafu wala tahzun, wala msihofi wala msihuzunike, siku bado zipo na wao wanakuja. Wakishakuja sasa, alafu sasa tutawaambia bwana sisi hatukufungwa. Si unajua sisi hatukufungwa. Sisi hatukufungwa, bali sisi tulifanya nini? Tulitolewa kwa sheria. Lakini nipende kukuonyesha kuna mtani wangu jana kipindi game inapochezwa alinitumia message hii. Hem, soma hiyo message.
Message inasoma mtani ukizuia mpaka half time utafungwa 2, kuna 10,000 hapa.
Mpaka
mpaka half time ukizuia tu.
Sasa huyu hapa nika screenshot ili asije akafuta. Alafu nikampigia simu usiku. Babu, uwezo wangu wa kupata 10,000 mimi ninao. Ila tu mimi nataka tu ile ahadi yako uliyoisema uitimize. Unasemaje? Kwa sababu hizi ni ahadi ambazo zinawezekana. Ndugu yangu apokee simu.
Basi sawa, tuishie hapo. Tuishie hapo. Mimi najua utampata.
Na mimi nitampata. Nilikuwa nataka nimpigie hapa mbele yako ili umsikie yeye mwenyewe anaposema. Basi shukrani sana, tutazidi kuwasiliana.
Bwana, tulikuwa tunapiga story na mzee wa Saluti na ameweza kuongea vitu vingi sana kuhusiana na Simba Sports Club, watani wake wa jadi Yanga pamoja na klabu ya Al Ahly. Mimi naitwa Morris, nyuma ya kamera niko na Almasi Adamu na hii ni Kishamba TV.